Yes, mtazamaji wa Fety Media, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Kama kawaida yetu kuletea habari mbalimbali za burudani, lakini pia bila kusahau matukio, mikasa. Kama mtu una mkasa wako usisite kutu DM hapo kupitia akaunti yetu ya Instagram Fety Media, nasi tutafika mpaka ulipo. Siku ya leo nimekuletea habari nzito sana kuhusiana na Zuchu, lakini tu nikukumbushe uweze kusubscribe hapo chini, utabonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na alama ya notification, ama watu wengi wanapenda kusema kengele, ili uweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Instagram pia tunapatikana kama Fety Media, ukitufollow yani utakuwa umetisha sana. Bwana, kama tunavyojua msanii mwanadada mwimba mziki ambaye anatamba sana hapa nchini Zuchu ameweza kuachia ngoma yake siku ya leo ameweza kuachia video. Ngoma audio aliweza kuiachia kama sikosei kama wiki moja hivi ama wiki mbili zilizopita. Lakini tunaweza kuona mapokezi yake yamekuwa ni makubwa zaidi. Nami nikasema somba niingie mtaani ili tupate maoni kutoka kwa wadau. Na ukilinganisha vile Zuchu ambavyo anakubalika sana kitaani. Na sisi tukaona somba tuingie mtaani tupate maoni mawili matatu. Vipi bro?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Labda vingine kwa mtazamaji wa Fety Media ambaye anakusikiliza unafahamika kama nani?
Ya kwa jina naitwa Paul Maker. Ya
Kuna mtu anamuita Paul Maker ni producer. Ina maana hilo ni jina lako kabisa ama umechukua kutoka kwa producer?
hapana, hili ni jina ambao washikaji tu wameamua kunipa kwa jina langu, kwa vile jina langu mimi naitwa Paul, kwa hiyo wao wakamaanisha wakaendeleza Maker ya kwa ndo.
Wakaunganisha. Ina maana na wewe unapenda sana masuala ya producer. Ama unamkubali sana Paul Maker?
Napenda ya namkubali, lakini pia napenda kwa sababu pia ni mdau wa muziki, kwa lazima nipende vitu kama hivyo.
Okay, sasa tunaanza kuona Zuchu ameachia video yake. Vipi unaionaje?
Video iko vizuri. Ya video nzuri, video kali. Ya.
Kuna watu wakasema oh, si Zuchu ameachia video yake haiwezi kumfikia daa ya Nandy. Unazungumziaje hiki?
Kwa lugha nyingine inaweza kuwa ni kweli kwa sababu Nandy na Zuchu ni wanamuziki wote wa kike na wanafanya wote vizuri, lakini pia kila mmoja ana ubora wake. Ukiangalia Zuchu ana ubora wake, ukienda kwa Nandy pia ana ubora wake. Lakini pia kuna vitu ambavyo watakuwa wanatofautiana kidogo. Ukilinganisha kwa Zuchu na Nandy, video zao sana nimefanikisha kuziangalia zote ni nzuri. Ni nzuri sana na wanajitahidi, lakini pia kwa kuzilinganisha zile video, sawa nazilinganisha kwa sababu wote ni wasanii wa kike, lakini tukiangalia kwa Zuchu unaangalia kwamba katoka kwenye record label kubwa ambayo inafahamika hapa nchini na Afrika kwa ujumla. Lakini pia tunapoenda kwa Nandy ni mdada ambaye anapambana kikweli, anajipambania mwenyewe na mpaka amefikia hapa ni kweli amepambana na tunaona jitihada zake na anafanya sana vizuri. Ya, naona kila mtu anakuwa na umuhimu katika game. Naona wako vizuri wote.
Hapo hapo katika umesema Nandy anajipambania mwenyewe, na tukienda kwa upande wa Zuchu ni mwanadada ambaye yupo kwenye lebo ambayo ni lebo kubwa sana Tanzania, na pia lebo yake ina, naweza nikasema ina vitu vikubwa sana, support kubwa ukizingatia pia kuna kwa Wasafi Media, ni watu ambao wanapeana support sana, na ukizingatia wale wapo lebo wasanii wengi wanasapotiana kwa Instagram wapi, unaona kabisa kwa ukubwa alionao Zuchu saizi anastahili kufika pale ama bado anahitajika afike mahali.
Tukisema kashafika tutakosea kwa sababu bado anapambana na bado game inamhitaji. Na pia tunaona vipaji vingi wanakuja. Umeona kuna vipaji vingi vya watoto wa kike wanakuja. Kwa nadhani bado inambidi sana apush muziki wake uende zaidi mbali. Umeona? Kwa sababu kuna watu wanakuja, kuna wanamuziki wa kike wanakuja na wanafanya vizuri na tunawasikia kila siku nyimbo zao zinapigwa. Na ukilinganisha kwamba yeye Zuchu yuko kwenye record label kubwa, kwa anaweza akafanya kitu kikubwa kupita hata hichi anachokifanya kwa sasa. Yes.
Okay, sasa wakati Nandy ameachia ngoma yake ya Da, tunaweza kuona ni vitu vingi sana ambavyo vilitokea. Aliweza kuposti DM akiwa ana chat na Usher Raymond kwamba anahitaji apige naye remix, na tujaweza kuiona mpaka saizi. Hivyo nadhani kwamba umechukuliaje hiyo kitu? Ni kiki ama vipi?
Hapana, sisi kusema kwamba ni kike kwa sababu unaona kwamba msanii alianza kutaka remix ni msanii kutoka nje, Usher Raymond. Umeona? Lakini tunaweza tukasema labda kuna jambo mtu aweze msanii aweze kukurupuka tu kwamba ataachia remix hapo hapo. Kwa hiyo nadhani atakuwa kwenye process. Sidhani kama itakuwa ni kiki sana, lakini nadhani itakuwa kwenye process na sisi kama washabiki tunasubiria. Yes.
Huoni kama ngoma fulani hivi itasahaulika sana kwa sababu imekaa muda mrefu sana bila kufanya remix, na tunaweza kuona wasanii wengi Kitu kikiwa trending ndo anakipiga hapo remix. Uone kama watu wataiona wataichukulia kawaida sana.
Ni kweli, lakini pia ni kulingana na ngoma ilivyo. Sometimes kuna ngoma mtu imekaa hata mwaka anaamua kuifanyia remix na ngoma inaenda. Kwa hiyo ni kulinganisha tu na ukubwa wa msanii ambao unaenda kufanya naye remix. Unapomzungumzia Usher Raymond ni msanii mkubwa. Kwa hiyo nadhani hata atakapochukua muda kuitoa remix, lakini pia nadhani ikitoka itakuwa ina mapokezi mazuri, yes.
Unaona kipi sahihi, msanii mkubwa kama Usher Raymond ama Chris Brown kipindi anapoku-DM anataka mfanye remix, ama ni wewe kumshawishi mfanye ngoma nyingine?
Yeah, naona inakuwa kama ni fursa. Unapopata fursa moja unaweza ukatumia ikawa fursa zikawa zaidi. Kwa hiyo unapopata fursa kama hiyo unaweza ukajiongeza pia na ukafanya collab na muziki na mwanamuziki huyo, collab nyingine na ikapenya, ndio.
Kuna watu wakasema hizo chatting ni za mchongo, unazungumziaje?
Yeah, wako sahihi kwa sababu kuna editing zinakuwepo, lakini tusiamini sana hivyo. Tusiamini sana hivyo, si tuwe na imani, inaweza ikawa ni kweli. Yeah, tusiamini kwamba ni za mchongo. Tuamini kwamba inaweza ikawa ni kweli.
Na kitokea labda ndo chatting za mchongo, unaweza unamwambia nini msanii kama Nandy amefikia level kubwa kama zile afu akafanya vitu kama hivyo?
Kama zitakuwa ni za mchongo basi kwa mimi kitu ambacho nitakachomshauri bwana asije akafanya tena kitu kama hicho, kwa sababu kama sisi mashabiki tunakuwa attention kusikiliza kwamba hiyo remix itakuwaje. Na tunajivunia sana kwamba hiyo remix itakapotoka kwamba ni msanii wetu wa kike tena Mtanzania mwenzetu anafanya remix na msanii mkubwa wa Marekani, umeona, msanii ambaye anajulikana dunia. Kwa hiyo nadhani asifanye kitu kama hicho, kama itakuwa ni kiki kikweli, mashabiki tutajisikia sana vibaya.
Aisee, hatari. Lakini wasanii wa Bongo waga hawaamini sana uwezo wao, japokuwa wanakuwa na uwezo mkubwa, lakini mpaka wafanye masuala ya kiki si nini. Wewe unaona kabisa tunastahili kufikia katika level hizo, na ukizingatia wasanii wa Nigeria wapo katika sehemu fulani kubwa sana. Unaona kabisa tunastahili kuwa katika level hizo za kutafuta kiki. Kwa mfano kama hivi ngoma yenyewe tu ishaenda, lakini mtu bado anazidi kutafuta kiki. Unaona kama hii inatupunguzia katika muziki ama inatuongezea?
Kwa sisi hapa kibongo bongo kwa wasanii wetu wameshajijengea kwamba wanapofanya kiki ndo ngoma zao nyingi huwa zinakwenda. Na hilo kitu na hicho kitu waga hakipingiki. Tuna mara kadhaa wasanii wakubwa tu kwa ajili ya kupushi mziki wao, kwa ajili ya kupushi nyimbo yao wanafanya kiki, au kabla ya nyimbo kutoka wanafanya kiki, au baada ya nyimbo kutoka wanafanya kiki, ili mradi tu kwamba kupushi mziki wao. Lakini kwa wasanii wenzetu wa Nigeria wao wanaamini kupitia kipaji chao, wanaamini kwamba wakitoa ngoma, sijasikia sana kiki kiki sana, lakini japokuwa zinakuwepo, lakini sio kama Bongo. Bongo sana tunaendekeza sana kiki, na wao wasanii washaamini kwamba wanapofanya kiki ndio mziki wao unakwenda. Kwa hiyo hivyo tu ni misingi tu ambayo imejengewa yani toka mwanzo, umeona, yani wasanii ambao wamekuja sasa hivi mziki wao hawezi kwenda bila kiki. Wafanye kiki ndio mziki wao uende. Yes.
Basi sawa, mimi nakushukuru sana ndugu yangu kwa ushauri ambao umewapa, na imani nitakuwa washaelewa.
Sawa sawa, nashukuru.
Okay, mtazamaji ambaye bado hujasubscribe, nikukumbusha hapo chini bonyeza maandishi mekundu ama notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu.